Nazidi kusema kwamba hata kama wamama wanapewa 50, wacha kwa hao 50, wamama 50 wale wamepewa vyeo, wacha tupate hata fraction, hata kama ni nukta, hata kama ni wamama watano walemavu pia wamepewa vyeo, sababu utaona watu wakianza kupewa madaraka, kama kawaida watu wengi huwa hawakumbuki walemavu, sababu ukiwa mlemavu watu wanakudharau, wanaona ni kama hauwezi kazi, wanaona ni kama wewe ni ombaomba, hawaoni ni kama pia wewe unaweza kuwa mama mlemavu na pia uwe kiongozi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo nasema kwamba hata tukizungumza mambo ya opposite gender rule, tunasema kwamba governor akiwa mwanaume, mwanamke deputy governor awe mwanamke, ama tukiwa na vice chancellor, VC akiwa mwanamume, deputy awe mwanamke. Na pia kwa mashirika yote pale tunasema kwamba mwanaume akiwa ngazi ya juu, msaidizi wake awe mama. Tunasema kwamba kwa wamama inatakana pia tuwe na wamama walemavu pia, wale wamehitimu, wale wako na makaratasi pia wapewe nafasi, sababu utaona kwamba watu wengi hawapatiwi walemavu nafasi ya uongozi. Hata tukiangalia katika hii constitution yetu, tukiangalia article 54, Article 54 inazungumzia kwamba inatakana elective and appointive positions zipewe walemavu, lakini utapata kwamba sio mashirika nyingi zinapigania hii article ama sio nyingi zina defend hii article. Sasa nataka niseme ya kwamba inatakana pia wamama walemavu wapewe mstari ya mbele kwa uongozi kila mahali, kwa national government, kwa serikali ya juu kabisa, serikali ya chini na hata kila mahali, sababu huwa hawapewi hiyo nafasi. Utapata kwamba hata kwa county governments, utapata kwamba kwa county assemblies, kuna county assemblies zingine hakuna representative wa walemavu. Kwa hivyo kukiwa na mambo yao hawana mtu wa kuwazungumzia, na mtu yule anaweza zungumza mambo ya walemavu kabisa haswa isikike ni yule pia ni mlemavu mwenyewe, sababu yeye mwenyewe ndiye anajua kiatu kinauma wapi.
Naam. Naam.
So nasema kwamba tukizungumzia mambo ya uongozi, inatakana wamama walemavu pia wapewe uongozi, sababu wako na makaratasi, lakini ile kudharauliwa. Unajua watu wengi wamezoea kwamba ukiwa mlemavu watu wanaona ni kama una akili ya kufikiria peke yako, watu wanaona ni kama una akili ya kuongoza, wanaona ni kama wewe inatakana upewe tu, wewe ni kama ombaomba tu, inatakana upewe mkate, inatakana upewe nguo, inatakana upewe chakula. Lakini ningependa kusema kwamba hata walemavu kutoka hizo nyakati za kupewa nguo, za kupewa chakula, tunataka pia tuwe mstari wa mbele kwa uongozi. Wakati watu wanakaa chini kwa meza wanazungumzia mambo ya uongozi, inatakana pia si wamama walemavu tuwe kwa hiyo meza, tuzungumzie mambo ya uongozi, tuzungumzie mambo ya uchumi, tuzungumzie mambo ya serikali yetu itaenda wapi.
Naam. Na pengine nikikuuliza tu wewe kwako binafsi, katika safari yako ya uongozi umepitia changamoto zipi? Ikilingana na kwamba wewe umekuwa mlemavu, alafu pia kuna hili swala la uongozi.
Ningependa kusema kwamba ile changamoto napata sana sana ni huko nje mashinani, sababu unajua ukienda mashinani, expectation ya watu ni kwamba utawapatia pesa, expectation ya watu ni kwamba utawapatia crutches, expectation ya watu ni kwamba utaanzisha miradi hata ya walemavu na utoe pesa fulani, lakini sisi kama walemavu hatuna ile tunasema ile mfuko ya kutusaidia kwa kazi, ile kiti hatuna. Kwa hivyo nikienda mashinani inakuwa ni shida sana, sababu watu wana expect ya kwamba utafanya hivyo. Sasa unapata kama mimi doketi yangu ni Kenya yote, nawakilisha walemavu Kenya yote.
Naam. Kenya yote.
Kwa hivyo kama nawakilisha walemavu Kenya yote, inakuwa vigumu sana hata kupata wheelchair za kuweza kusaidia na kudistribute. Na utapata kwamba saa zingine hata ukienda kwa National Council of Persons with Disabilities inakuwa ngumu sana au kupatia wheelchairs ili uweze kudistribute ama white canes. Saa zingine kama ni kukupatia, nakwambia wewe uende kule kuna mlemavu, kama ni Northeastern upewe wheelchair moja ndio upatie mlemavu huko, kama ni Kakamega upewe tena wheelchair upatie yule mlemavu huko, kama ni na tena hiyo pesa kutembea hapa na pale hakuna.
Na idadi ni kubwa.
Kwa hivyo nasema ya kwamba ikifika usaidizi ya kifedha, mikono yangu inakuwa imefungwa kabisa. Lakini ningependa kusema kwamba kama ni kuzungumzia Kwa nyumba, kwenye chumba cha seneti, hiyo niko na sauti kwa sababu najua kwamba nina kazi ya kuunda sheria, niko na kazi ya kuzungumzia walemavu, niko na kazi ya kuzungumzia yale mambo yanaendelea kwa walemavu hata nchini, nikiona wanabaguliwa, nikiona mambo hayaendi sawa, niko na hiyo na sauti ya kuzungumzia katika chumba cha seneti.
Naam.
Kwa hivyo ikifika chumba cha seneti, scorecard yangu iko juu sana. Sababu hata ukiangalia katika kitabu cha Hansard, ukitaka kujua kazi yangu, nina sauti sana kwa mambo ya walemavu. Lakini ikifika kwenda sasa mashinani, hiyo kuna changamoto sana sababu ya kukosa hiyo pesa, hiyo fund ya kuweza kusaidia na miradi.
Kuna changamoto.
Lakini kwa kuunda sheria hiyo, scorecard yangu iko high sana.
Tukizungumzia swala ambalo tulianza nalo, kuna msikilizaji ambaye ameuliza swali hapa, anasema ana kwa ana, niko na swali kwa mgeni wetu siku ya leo. Yeye kama seneta mteule, ni mipango ipi wameweka ama ni mipango ipi anaweza akapendekeza ili kuhakikisha kwamba tiba ya ugonjwa wa kansa hapa nchini Kenya inakuwa ni kwamba watu hawafai kuweza kuenda mataifa ya nje, maana kifedha pia kuna wale ambao hawajiwezi.
Asante sana kwa hiyo concern. Ningependa kusema kwamba tumezungumza hata katika seneti mara nyingi kuhusu mikakati ile serikali inaweza fanya ili watu wasiende nje sababu ya kansa. Kwanza tumezungumzia mambo ya madaktari.
Naam.
Inatakana madaktari wale experts wa kansa wawe trained. Wale wanaitwa oncologists wawe trained, tuwe na oncologists wetu, na oncologists walipwe vizuri, na oncologists pia wawekwe kwa kila counties, kila county iwe na oncologist. Sababu tukifanya hivyo then tutakuwa na capacity, tutakuwa tume build capacity kwa hiyo area ya medicine ya oncology ya cancer. Na hata hivyo tungeweza kupenda kusema kwamba inatakana pia tuwe na equipment zile za kufanya nini, za kutibu kansa. Tukiwa na expertise, tukiwa na oncologist huko na equipment, tuko na madawa nchini, sasa itakuwa rahisi sana sababu Kenyans hawataenda nje.
Okay.
Mara nyingi Kenyans wanaenda nje sababu hakuna expertise. Kama mimi kwa mfano, mimi nilienda nje, si kwenda nje sababu nilikuwa na pesa. Nilienda nje sababu kulikuwa na expertise nje, yule angeweza kusaidia mguu wangu huu, sababu mguu wote ulikuwa uangushwe chini sababu nilikuwa na kansa ya nini ya mfupa.
Ya mifupa.
Lakini nilienda nje ili kuokoa hii mguu. Sasa hata kama natembea na ulemavu, lakini nimeiokoa, unaiona mguu mwenyewe haukukatwa.
Okay. Haukukatwa. Naam.
Ndio kwa maana nilienda nje. Lakini inatakana kuwe na mikakati ya kuona ya kwamba kila county iko na oncologist. Na apart from that, inatakana pia serikali ingie ndani na make sure ya kwamba ina subsidize hata hiyo ni ya kansa, hiyo madawa ya kansa.
Okay.
Sababu utapata kwamba ikifika ugonjwa wa kansa, kansa ni ugonjwa inashika wale wana pesa na wale hawana, wale wako na elimu na wale hawana elimu.
Naam.
Mtu wowote anaweza pata kansa. Kwa hivyo inatakana tuweke mikakati kwa kila counties kuona kwamba kuna matibabu. Na ningependa kusema kwamba pia serikali kwa hiyo mwelekeo wa kansa, ningependa kusema kwamba inajaribu. Kuna yale kuna vile wanafanya ile inasaidia kwa hiyo area. Sababu ukienda Kakamega utapata kuna cancer center, ukienda pia places zingine utapata kuna cancer center. Kwa hivyo hiyo awareness imeweza kuwa katika nchi.
Okay, asante sana. Na tukirejea tutakuwa tunatamatisha, tugusie tu kwa kiduchu hivi sasa, wakati ambapo kuna swala hili la virusi vya corona ambayo pia hapa nchini cases zimekuwa confirmed, pengine ikifikia kwa wale watu ambao wako disabled, ni channel zipi zinaweza zikatumika kuhakikisha kwamba pia wao wanapata ujumbe wa kujitahadhari. Kwa sasa tuende madukani kidogo tu, tutakuwa tunarejea.